Kwa sasa naweza kusema wasanii wa Afrika kupata collaborations, linkage kati yao na wasanii wakubwa kutokea state inaenda kuwa kitu easy sana, na hii ni kutokana tu na kwamba wasanii kutokea state wenyewe wanavutiwa zaidi na maadhi ya muziki wa Afrika kwa sasa. Ni hivi majuzi nilikuletea story kuhusiana na Fireboy DML, msanii huu kutokea record label ya msanii Olamide inaitwa YBNL. Kupitia single yake ya Peru, msanii Ed Sheeran alithibitisha kwamba kuna ujio wa remix na ameshaweka verse zake. And tarehe 24 mwezi huu kazi hiyo inatoka rasmi, kazi ya msanii kutokea Afrika Nigeria Peru remix, akiwa amemshirikisha msanii huyo mkubwa kutokea Uingereza Ed Sheeran. Na kwenye hiyo story nilikwambia kabisa Ed Sheeran kupitia Apple One Music interview ambayo alifanywa na Elton John alisema kwamba kuna mshikaji alimcheki akasema kwamba msanii huyo kutokea Afrika anatamani sana kama ukifanya kitu kupitia hii kazi, na yeye alipoisikia tu akavutiwa na kuamua kuingiza verse and kikawa kitu, na kwamba anasema ni kazi ambayo amekuwa akisikiliza mara kwa mara tangu aifanyie kazi. Sasa mwaka huu 2021 hauishi hivi hivi, kuna story positive kutokea kwa msanii wa Ghana anaitwa KIDI, ambaye kwa mwaka huu pia kazi ya Touch It imekuwa ni anthem kwa Africa, kwa zile kazi ambazo zimefanya vizuri sana kwa Africa kwa mwaka 2021 since January till December. Touch It ni miongoni mwa hizo kazi kwenye top 5 na Toki rank kwenye top 10 bado inahusu Touch It, na hii ni single ambayo imeweza kumpa umaarufu mkubwa sana katika kipindi hiki. Watu wengi walikuwa mfahamu msanii, na kama unavyojua wasanii wengi wanafanya vizuri sana locally. For instance, huyu alikuwa ni msanii mkubwa kwa Ghana pekee, but Touch It imeweza kumpa mileage kubwa sana kwa Afrika, na ni single ambayo imefanya vizuri kwenye media kwa hapa Bongo, imefanya vizuri pia mitaani, na ni single ambayo ilikuwa na bado inapendwa sana na wadada. And kupitia kwenye Insta story ya rapper kutokea State Tyga ameachia kionjo cha remix ya hiyo kazi kwa mwenyewe amehusu ya Touch It ya msanii huyu kutokea Ghana, na hii ni verse ambayo amejirekodi hiki kipande cha video ikisikika verse yake, na yupo sasa kadondoka kwenye madhi ya muziki wa Afrobeat, na testi imekuwa ni kali sana. Hiki ni kitu ambacho hatukuwahi kukitegemea kabisa msanii kutokea nchini Marekani Tyga, ambaye ana style yake ya kipekee sana kwenye muziki wake, na nimekuwa nikisema kwa wale wasanii kutokea state ambao wana style za kitofauti sana na ni ngumu kumcompare na msanii yoyote, basi rapper Tyga pia yupo hapa and ameamua kuswitch kuja kwenye maadhi ya muziki wa Afrika upande wa Afrobeat kupitia Touch It remix, na hatujajua sasa kazi itatoka lini, lakini Tyga ndo mtu wa kwanza kuthibitisha kwamba kuna jua remix ya Touch It ambayo amepewa mashavu na msanii huyu kutokea Ghana aitwaye KIDI. Na kuwekea hiki kipande cha video uone unyama wa Tyga kwenye maadhi haya ya muziki wa Afrika kupitia hii single ya Touch It, na pia ningependa ushushe comment yako kibepari na kila kitu kiwe safi, utadhani sufu ya Mwanza. Hii hapa ni SNS Media Man.
Touch it, touch it, touch it, touch it.
Pass me the dutchie. Pass it. Pretty girl, come wine, pon the cocky. Grind on me, bust it down like you love me.
Touch it, touch it, touch it, touch it.
Pass me the dutchie. Pass it. Pretty girl, come wine, pon the cocky. Grind on me, bust it down like you love me.
Touch it, touch it, touch it, touch it.
Pass me the dutchie. Pass it. Pretty girl, come wine, pon the cocky. Grind on me, bust it down like you love me.
Touch it, touch it, touch it, touch it.
Pass me the dutchie. Pass it. Pretty girl, come wine, pon the cocky. Grind on me, bust it down like you love me.